Hamjambo ndugu watazamaji wa Kibenge TV, mimi ni Cecil Kandolo. Ikiwa tunakuwa hapa tena katika siku ya leo ni kwa sababu ya maelezo ya kidnapping ya kaka Ombeni ambaye amekuwa kidnappé. Ila kabisa tutakwenda kumtembelea kaka James, mzalendo wa wazalendo, yani mkuu, atakwenda kabisa kutuambia aidha kutufafanulia kijana huyo. Bidi tumeshaona kabisa picha zake kwenye YouTube aidha Facebook akiwa tayari ameshauoa. Basi kwa maelezo zaidi tupate kumsikia kaka James, karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Mimi kwa majina naitwa James, niko msemaji wa Wazalendo benye kuwa hapa mu territoire ya Uvira hata na vile ya Uvira. Nimekuja hapa kuleta information kwa raia ya Uvira hata na serikali pia, kwa sababu tumeona hii territoire yetu ya Uvira sijui kama ililogwa mpaka sasa hatuyaelewa mpaka nini yenyewe iko mwa hii Uvira, kwa sababu watu wako wanaenda wanatafutia watoto na wanawake, lakini mshangao mkubwa mtu anaenda kutafutia mtoto chakula au bibi yake chakula, tunakuja kusikia wamemkidnape wanambeba kwenye mapori. Hiyo kama vile sisi wazalendo tunasema kwa hii kitendo ya hawa wabandi yenye bako wanafanya hapa mteritwari yetu ya Uvira, tunakilaani kwanza. Na ikiwa nimekuja hapa ni kwa ajili ya huyu ndugu yetu Ombeni ambaye alikuwa kidnape na akauliwa. Walimkamata ilikuwa siku ya tano, wakambeba kwa mapori. Jamaa yao ilinipigia simu kusema ya kwamba tufanye ankete ya huyo kijana, ni shofere wa gari, na wakambeba kwa mapori na wakatuma wakawaita watume franga. Jamaa ikajikaza ikatuma 300 dolari. Wakati walipokea ile 300 dolari wakasema eti 300 dolari ni franga kidogo sana. Wakasema kama hawaongezi franga wataua ule kijana. Jamaa ingali natafuta zingine franga watume kusudi balibere ule shofere. Jana siku ya tano nikatoa disikuru ya kusema wenye wako na ule kijana wa mliberatoki. Ndimaliza tu kutoa ile disikuru minite kama 13 tukaona foto mwenzetu ashakuwa maiti. Hiyo sisi kama vile wazalendo tumekerwa kuona wakilinapere wanaanza kukilinape watu na wanaanza kuchafua wazalendo wetu, wazalendo wale wanafanya ile kitendo. Sisi wazalendo tumesikia tunaumwa sana. Ikiwa nimefika hapa ni kuambia serikali na kuambia hata wakaaji wa Uvira kusaidiana na sisi wazalendo kwa hii kitendo yenye iko napitika. Haipitiki mpulene tu, hata na hapa Uvira watu kupigwa masasi zaidi. Wanapiga wamama eti ni warozi. Jana walimpiga kijana mwenzetu hapa yulu masasi. Hatujui kama yule kijana alikuwa mrozi, hatuyaelewa mpaka sasa. Ikiwa tumekuja tunaiomba serikali yetu FARDC, PNC na sisi wazalendo kusaidiana. Kila siku tunaambia serikali tuweke makamu plene sisi wazalendo, kwa sababu FARDC hiyo peke haiwezi iweza kuleta usalama, hapana. Lakini sisi wazalendo tunayua kila quartier, kila mwingine yote na kila avenue tunajua. Na tunaiomba serikali tukubalie sisi wazalendo tufanye mamsako mlango kwa mlango, kwa sababu hatutakubali sisi wazalendo kuchafuliwa eti sisi ndio tulikuwa tunakidnape watu kubeba mapori. Na sisi kama tulijitolea ili tudefendre rahia yetu ya Kongo yote nzima. Hiyo tumesikia tunaumwa na tunasema hawa majangili wote wenyewe wako wanafanya hii kitendo, wakishikwa hakuna neno lolote, kwa sababu aliyeua kwa upanga na atakufa kwa upanga. Hiyo ndiyo inatuma nafika hapa kujulisha rahia yetu ya Uvira. Asante na washukuru.
Sasa maiti mmeipataje, aidha imeonekanaje?
So naona walimuuia huku Makawizi, watu wenyewe walikuwa wanaenda kushamba ndio wakakuta mwili nalazwa pale, ndio wakaenda ku informer wazalendo wa Kawizi, na wazalendo walipofika pale wakagundua ni yeye. Ujumbe wa mwisho naambia population yetu tuko na huzuni, lakini tunaomba population ya Uvira tusaidiane ili tutafute haya mabandi ambayo yanayoyumbisha msalama mdogo hapa kwetu Uvira.
Naam, na ni hapo ndipo kabisa tunafika mwisho wa taarifa yetu na amekwenda kusikia maelezo ambayo kaka James kabisa amekwenda kutosha. Mimi ni Cecil Kandolo wa KTV aidha Kibenge TV, tuonane kwa majaliwa.
Usikose kusubscribe channel yetu.